Hapa nipo na ndoto ya kuota unajisaidia haja kubwa. Hii ni ndoto ambayo watu wamekuwa wakiota sana na wanasema, nabii, tusaidie kutafsiri ndoto hii. Ni kweli nimeelezea ndoto ya kuota choo ni sahihi, lakini hii sasa naiongeza kidogo ili uweze kujifunza kwa wewe ambaye umeota ndoto ya aina hii. Ujue kuota unapata haja kubwa sio kitu kibaya. Haja kubwa huwa inaonyesha mahitaji, matakwa yako, kile kitu ambacho umekusudia kukipokea au kukifanya kwa wakati ujao. Kwenye ndoto utaota ya kwamba unapata haja kubwa. Sasa hii inatofautiana kutokana na vile vitu ambavyo unaviona wakati wa haja kubwa. Sasa namba moja, kuna mtu anaota ndoto hii anaenda haja kubwa ila mbele za watu, watu wamemzunguka na yeye mwenyewe anakuwa yuko pale anajisaidia kadri anavyotamani ajifiche, lakini watu wanamuona na wakati huo anakuwa anapata ile haja kubwa. Hapo unakuwa ni ujumbe wa kimungu. Kwa hiyo ukiona wewe uko mahali unajisaidia alafu watu wamekuzunguka au watu wanakuchungulia na unapata haja kubwa, fahamu ya kwamba ni majira yako mbele yako. Yeyote utakayetamani akusaidie hawezi kukusaidia. Namba mbili ni yule mtu ambaye anaota ndoto hii anapata haja kubwa ila ni porini sana, mazingira yake ni porini. Huyu ni mtu ambaye anaambiwa na Mungu atafanya kazi kwa nguvu zake zote, iwe ni biashara, atajituma sana, lakini kuiona faida kwake itakuwa ni ngumu sana. Ukisoma Biblia utaona kuna kinyesi kwenye shamba wakati wa kufa kwa Yezebel. Kwa hiyo kumbe ukiwa unajisaidia shambani, polini, ni kufanya kitu ambacho hakitaleta faida kwako. Namba tatu ni yule mtu ambaye anaota yeye anajisaidia lakini ni kwenye choo. Sasa hapo unaanza kutofautisha aina ya choo ambacho umeenda kujisaidia. Kuna choo cha kisasa, kuna choo cha kizamani ambacho ni asili yake ni kijijini, na kuna choo kinakuwa ni choo hata kama ni kizuri lakini ni kichafu, kimejaa mikojo, kimejaa vinyesi, takataka za kutisha kabisa. Hapo lazima uanze kujua kwamba ni kweli nimeota naenda chooni, ila vile vitu ulivyoona ndio vinakutofautishia ndoto yako. Ukiona choo kikiwa ni kisafi, kizuri kabisa cha kisasa, pale ni taarifa ya kwamba mambo yako yatakunyookea. Kuna mambo mazuri, kuna haja ya moyo wako ambao umewekeza, unatumainia, yataenda kutokea kama ulivyotumainia. Mtu anayeota anaenda kujisaidia lakini kwenye vyoo vya kijijini, yani asili ile kama vya miti, vyoo ambavyo vya shimo, vya kulenga, anza kujua kwamba ni roho ya kurudishwa nyuma inakufuatilia. Kwa hata kama umeshainuka, umeshafika kiwango kikubwa, ukiota choo cha kizamani, ufahamu ya kwamba roho ya kukurudisha nyuma inakufuatilia. Namba tatu, unakuta mwingine anaota sasa choo, lakini choo kina mkojo kila mahali, kuna uchafu, kinyesi kila mahali. Yaani kila mahali unapoenda kupiga hatua, unakuta hata kwenye ule mkojo unasogea mpaka kwenye viatu ulivyovaa, au unajikuta unatembea peku kwenye choo kabisa ambacho kina uchafu. I say, ukiweza kuamka, amka na hasira, omba, kwa sababu miguu yako ikikanyaga kinyesi chooni, ikikanyaga mkojo chooni, vitu vyote ambavyo umetarajia mbeleni kuvifanya vitaenda kuharibika. Yaani kwa kifupi, ndoto hii ni ndoto ya kupoteza kibali. Mtu anayeota hivyo anapoteza kibali cha ndoa, kibali cha biashara, kibali cha kazi, kibali cha ofisini kwako, kibali cha elimu, kibali cha huduma. Yaani kibali kinapotea. Na ndio maana Mungu anasema, naam, nami nimepaka nyuso zao mavi. Mungu akipaka mavi kwenye uso wa mtu, maanake mtu huyu amepoteza kibali. Atakuwa mzuri lakini hataolewa. Ndio maana ya kupakwa nyuso zenu mavi. Ukiota unakanyaga tu mavi na umeshindwa kuomba mpaka hivi leo, Roho wa Bwana akusaidie sana na akupe moyo uliopondeka na mwepesi, ukachukua hii namba hapa ya simu ili nikuombee na nifanye maombi ya kutakasa miguu yako, kwa sababu unaweza kuwa umeoga, umesafisha, haina magaga, lakini kwenye ulimwengu wa roho inatembea na roho ya kinyesi, haina kibali. Unaingia kwenye maofisi ya watu, unatafuta kazi, haupati kazi kwa sababu miguu yako haina kibali. Na hiyo yote inaletekezwa na ndoto ya kuota choo au kinyesi au haja kubwa.
Mwisho kabisa ni yule mtu ambaye yeye anaota anaenda chooni, lakini anafika chooni anashangaa, anakuta mazingira ya chooni yamebadilika. Yaani anataka kujisaidia, anaweza kukikosa choo chenyewe, au yeye mwenyewe akashangaa kile alichoenda kujisaidia hakitoki. Huyu ni mtu ambaye anakuwa ameandikiwa na kufungwa kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba asifanikiwe. Naomba ikiwa ni mara yako ya kwanza kuniona, unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare na kucomment, ili nijue kwamba ni kitu gani ambacho ulikutana nacho kwenye ndoto na niangalie jinsi gani ya kuweza kukusaidia kwa msaada wa maombi na maombezi. Ila kwa wewe ambaye uko Dar es Salaam, unaweza ukafika pia kwenye huduma yetu. Kanisa letu liko maeneo ya Chanika Magenge. Ukishuka pale Magenge, mwambie bodaboda yeyote ninaenda kanisa la Mahakama ya Mungu, na utaweza kunikuta. Siku ya ibada ni siku ya Alhamisi kuanzia saa 8 jioni, na siku ya Jumapili saa 3 kamili mpaka saa 7 mchana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.